Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu shughuli. Saidi Mbelwa ndo bondia ambaye anaenda kupambana naye katika pambano hili ambalo linakuja. Sasa tuko na Mandonga hapa, tunataka tumsikie kuelekea pambano hili anakwenda na kitu gani, kwa sababu jamaa haishiwi mapya, kwenye kila pambano anakuja na kitu kipya. Sasa tusikie pambano hili na Saidi Mbelwa anatuletea kitu gani. Mandonga, Saidi Mbelwa huyu hapa, pambano ambalo linakuja, unaenda na staili gani kwenda kumwangamiza Saidi Mbelwa?
Yaani mimi Karim Mandonga mtu kazi. Nikisema Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi Saidi Mbelwa ni kakaangu, ni mkongwe kwenye ngumi. Lakini akaya akijua Mandonga mtu kazi, angalia ukongwe. Mimi lazima nimpige tu. Yaani lazima nimpige. Na nampiga Saidi Mbelwa sio kwa kubahatisha. Nitampiga kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza Saidi Mbelwa mzee, cha pili Saidi Mbelwa mlevi, cha tatu mgonjwa. Lazima nitampiga tu. Ni pu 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 imeisha. Lazima nimpige Saidi Mbelwa.
Mandonga, watu wanasema kwamba mara baada ya kupata umaarufu mkubwa sasa hivi kama tizi umelisahau hivi. Hii ina ukweli gani?
Yaani katika maprofessional, machampioni wa Tanzania, kwa shavu alopata Karim Mandonga mtu kazi. Najua watu lazima wanidisi kupita uwezo, lakini hakuna mtu anaosahau mazoezi, kwa sababu mazoezi ndio kusababisha uwe mtu kazi. Huwezi kuwa mtu kazi kwa maneno tu. Na ndio maana Mandonga anafanya ya kwake na anafanya mazoezi. Wakae ukijua Mandonga mtu kazi sio bondia wa kupoa. Yaani nakuja kikazi kweli yani. Yaani nakuja kikazi.
Kuna siku tutegemee Mandonga ataishi Dar es Salaam hata ama Morogoro kabisa.
Yaani sio Dar es Salaam. Mimi mpaka sasa hivi naishi Dar es Salaam Tanzania. Mimi sikai Morogoro. Mimi niko Dar es Salaam Tanzania. Nazidi kutia njaa mabondia waendelee kunikubali na mabondia niwape support, wote tuwe kitu kimoja. Bondia akinipinga mimi analala na njaa mjini.
Ile issue ya kuhamia Nakos imekuwaje mzee? Nakos.
Yaani sio issue gani? Mimi kuna sehemu ikinikubali na mimi naikubali, sehemu ikinipinga Mandonga naipinga. Na mimi nikupinga na kupinga kweli yani. Yaani kupinga na kupinga kweli. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, nimekuja na ngumi yangu mpya ambayo inaitwa ngumi hiyo Ndoige. Ngumi hiyo inayokata kona namna hii. Ukienda kushoto unayo, ukirudi kulia unayo. Unaenda dukani kununua vocha unayo mgongoni. Hiyo ngumi ikitumwa kama parapanda vile ya Mandonga mtu kazi, lazima Saidi Mbelwa akakutana na hiyo ngumi inaitwa Ndoige.
Mandonga, ongea na mabondia wachanga ambao wanachipukia, wajifunze nini kupitia kwako?
Mabondia mimi nachoshauri wasife moyo kwa mchezo wa ngumi. Mabondia wasiwe na roho za kuchukiana. Mabondia wapeane ushauri na tupendane, tupeane support. Bondia yote mchanga anaingia kwenye mchezo wa boxing, kwanza asiende na matokeo mfukoni, awe na matokeo kwa Mungu, naenda kupigana ili niwe bondia. Mimi naamini atavuka daraja na atuwe na nidhamu. Cha kwanza nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu utamheshimu mwalimu, utaheshimu watu wote unawaona, utamheshimu babako, utamheshimu mamako. Amini wewe lazima uwe bondia mkubwa tu. Ila ukikosa nidhamu na adabu, basi hata ulingoni ukipigwa tu wote utakuwa unanyong'onyea. Ila kuwa kama Karim Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo na washauri wale mabondia wenye vipaji vidogo wanataka kuwa mabondia wakubwa, wawe wanakubali matokeo. Yaani ukipigwa kama umempiga na akikupiga umempiga tu.
Kumalizia sasa Mandonga, mkoa wa Ruvuma ni moja kati ya mkoa ambao ulikupa umaarufu mkubwa sana pambano lako na kaoneka. Labda kuna siku moja unaweza kwenda kupigana na Songea. Umefikiria hicho kitu?
Mimi Songea hapa mpaka sasa hivi ninavyoongea, Songea walishaniandalia mechi. Walitaka nicheze mwezi wa 12 tarehe 26. Lakini hapo hapo mwezi wa 12 tarehe 26 Mandonga mtu kazi nitakuwa ndani ya Arusha. Yaani kwenye pambano sawa la mwezi wa 12 tarehe 26 usiku wa mabingwa, Karim Mandonga mtu kazi naye nitakuwepo hapo. Lazima niwakilishe. Sasa wale ndugu zangu wa Mtwara na ndugu zangu wa Songea nimewaomba jamani, kumlazi Mandonga mtu kazi sijawakataa. Niko pamoja na nyinyi na nitakuja muda ukiwa muda mwafaka. Ila kwa sasa hivi naomba mnisamehe kwa sababu nina kazi ngumu za watu. Tarehe 25 mwezi wa 11 Morogoro, Karim Mandonga Saidi Mbelwa. Alafu Mungu akipenda yule bondia yule nani yule hamna bondia namtamani katika maisha yangu kama bondia wa mchongo Hassan Mwakinyo. Mandonga mtu kazi kila siku, kila siku namuwaza akaa akijua mimi napiga naye pambano bure. Yaani apewe milioni 100 mimi napiga na bure. Kwa sababu kubwa kudharau taifa la Tanzania na kuwadharau mabondia wa Tanzania. Karim Mandonga mtu kazi ndio namwambia wakati huu. Starboy katokea mwingine ni bondia maarufu alotoka kupoteza mapambano yake afukawa star. Mandonga mtu kazi, afu kazi anaiweza.